Amkeni, amkeni, Richie amerudi kwa ndoa. Uwi, nakwambia chai left, right and center. Mm? Nakwambia alitoka kwa ndoa akaenda kwa huyo sijui ndio ka side chick kake, akidhani life itamfavor, akaanza kusambaratika, alafu life ya wife ikaanza kukua better, watu wakaanza kusupport wife. Mm? Kila mtu alikuwa na support wife. Sasa akaona hey, life ya wife inaenda poa, yake inarudi chini. Sasa ndio amejirudisha kwa ndoa. Alafu kitu inanichekesha kwa hii situation, side chick anatupea advice. Side chick anapatia bibi advice akimwambia ati akuwe very careful. Eh? Mm? Ati ajichunge, ajue kenye inaendelea, asipewe pressure na watu wa social media. Sasa nadhani ati social media ndio wamempatia ule mwanamke advice akubali kurudi kwa ndoa, pia yeye ndoa yake. Na sijui mbona na feel tu hii ndoa huyu na feel huyu Richie hajarudi na roho ya ukarimu, ya upendo. I just feel like something is off. What if kuna kitu tu anataka alafu akishapata tena atoke huyo bibi? Unajua wanasemanga ukiumwa na nyoka, ukionanga hata kamba unakimbia. Hey. So kitu tu mwanaume alifanya na anatarudi kufanya, kuna kitu tu amerudia and he'll do it again after getting what he wants. That's what I feel. Anyway, yote tisa kumi ni wadakure, tutajificha wapi? Watu wa maadvice, tutajificha wapi? Huu ni mwaka wa ndoa.
Rena amefumble. Who will tell Rena that Richie amerudi kwa sababu aliona star yake ina shine na yake inadidimia? I feel like Rena should have given it time and first focus on her growth. Yaani mtu anakuacha na anaenda anaoa, anakuaibisha social media and you have the guts kumrudia. Ai! Those are just but some comments naona mkiandika online na naona mmejam tu sana and time and time again mnaambiango mambo ya watu wawili wamejifunika duvet moja muachane nayo. Focus on your businesses, focus on your marriages. Achaneni na ndoa za wenyewe.
Nyinyi online couples, wakati mnalala mnasikia mmekosana, hamwezi kaa pamoja tena, ama mnataka kupeana break, peaneni break mkiwa mmenyamaza. Si kila kitu mnakaa mnaitana mkutano na ma interviews kuaddress and then within 2 days mnarudiana tena. Sometimes unataka kurudiana lakini mnasikia aibu. People will talk, people will judge, people will insult you. The side chicks who are involved will come and start addressing you. So haina haja. Achaneni pole pole, mupeane break, useme wewe enda utafute nyumba Githurai, mimi nitafute hapa, tukae tukisolve, tutarudiana. Itawapea a lot of peace. Otherwise unaweza end up kukuwa depressed kwa sababu utatukanwa. Watu watakuja waseme vile walikusupport, vile walikutumia pesa, na kwambia utapata matusi. So if you are not decided, part ways, mtu aende akae kidogo kidogo msolve. Kukaa na bibi na bwana, it is good na it is our joy to see people are together, but then if you bring it online, watu wataanza kusema, "Oh, alikuwa anajifanya, walikuwa na shinda ndio tuwasaidie, wakishapata pesa wanarudiana." Itawapea a lot of stress bwana. Nyinyi kaeni tu kando kando, solveni issues zenu, kwa sababu hakuna watu hawakosanangi. Hata hawa viewers wenu na followers wenu wanakuanga na issues every day, but they do not bring it online. The moment you bring it online and you decide to go back, aibu nayo. Sasa kama sahii kuna mwingine naona alikuwa ni best ya watu wanamsaidia, sahii ndio wanamtroll na matusi. Eh? It's not it's, we use wisdom, wisdom sometime. Wisdom, wisdom. Hayo tu kwa sasa.
Guys, wait, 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 wait. Wait a damn minute. What did I just see a few seconds ago? A few minutes ago? The Wadosi family. Like, are we serious as Kenyans? Okay, this is what happened. The Wadosi family, I think you know them. The lady is called Rena, I think, I'm not so sure, but that's her name, and her husband, I think anaitwa Rich. So these people had decided, they had been married for 10 years. I think 10 years or 8 years, hapo. And they just decided, okay, we are no longer, it's no longer working. So they separated. That was last year. Okay. And then the husband, the ex-husband, found a new catch, totally opposite to her, like completely, completely opposite. Like she, that dem mwenye alikuwa ameenda amepata ni complete opposite, light skinned, and I'm not saying, I don't know, completely opposite to his wife. And don't forget, guys, these people got married when they were very, very young. Okay? And they have two children. Yeah.
Now I'm waking up just scrolling on my TikTok. Naona wamerudiana. And the guy is there just quiet. And the woman is the one talking. I think she really, really, really loves him. But damn, how can you go back to him when he was there smashing somebody? He was out there eating somebody else. Alafu unarudi. Couldn't he have waited? Couldn't he have stayed? This man just clearly wanted to go and explore. There's no excuse to that. Clearly, this man just wanted to go and explore. Period. Stop hiding under the name of divorce, separation, sijui nini. He clearly wanted to go out there and explore because he had not done that in his... Me, I'm shocked. Like, sasa wamerudia, and the way the guy is there quiet. Is he doing this for the public or does he really mean what he's doing? Because he seemed happy with the new catch. Like, he literally seemed happy with her. Jamani Mungu wangu, Jehova Ngai wa Israeli na acha kufu. Like, what is going on in this Kenya? Ama hii ni mwaka ya urejesho, juu sielewi. But is his name Bahati? Bahati and his girlfriend Georgina wamerudiana. Nani mwingine nimeona wamerudiana? But guys, this is not your sign to go back to your ex. Hii si sign yako wewe msichana. Usifikirie ati hii ni sign yako ati urudi kwa wewe ex wako mwenye alikufanya. Don't forget the reason why you broke up or separated in the first place. Damn, this is crazy. Okay, let's see what happens. Let's see what happens, guys. I'm not saying this in a bad way, but damn, damn, girl. Ungerudi hapo. She could have found somebody better. Or just, hey, but wow. Ni eh? Anyway, I'm just saying, msini judge bana.
Hello, hello, blessed people. It's your girl here again and your boy. So finally we are here, and I know a lot of you mmenicall, wengi mmeni DM, wengine mnaniambia, "Rena, what is happening?" Naona, na feel, nasikia all those blah, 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 watu wamekuwa wakisema. So yeah, finally I'm here because I felt it's only fair if I come here in person and let you in on what has been happening. A lot has happened in these few months, from the month of October up to now. Vitu zimekimbia, yani na feel like a lot has happened, and it is true, a lot has been happening. So yeah, I'm aware of everything that is going around. I'm aware of everything that you guys wanted me to come here and clarify concerning the both of us. Yeah, so I'm here personally. Uko hapa?
Yeah, I'm here.
Mi niko hapa to let you guys know that I'm aware of everything that has happened. Kama venye mnajua, we had separated and a lot happened. He had decided to move on. Yeah, alikuwa amepata new love, which I don't have an issue with, because ni kitu tulikuwa tumeagree, kila mtu ana try new new things. So yeah, it was in place, but unfortunately I think he felt he was not doing the right thing, ama because we have been praying, guys. Wengi wenu mmekuwa mkiniambia, "I'm praying for you." Wengi wenu mmekuwa mkini text. So we were praying for a restoration, and a restoration has happened, guys. So we have decided that we can give this a second shot, that we can, for the sake of us, for the sake of our children, and for the sake of God's glory. That's why we are doing it here. So keep praying for us, keep supporting us, guys. Show us the love, and we hope everything will be good, right?
Yeah.
Yeah, so I think we can pray.
Yes.
Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, we come before your presence.
Na usimwambie she's the cheater. You don't need to address that. That part, you remove it. Anyway, I'm exposing everything now. You just tell the people that sisi tulishindwana, but it is not about the cheating. Mi nilikuwa namwambia hivyo, like usina kumiza akili. Then tell the people like there is, mi sisi tulishindwana because of some reasons. 'Cause ulikuwa unasema your wife that alikuwa na roho mbaya, anachukia watu, ananyima watu, anakunyima food, unaenda work, akupi food, everything. Then say the parts ambazo si shame. Unajua ukimwambia mtu ni cheater, mwanamke ni shame hata kwa children. Then hiyo it's okay, you can just tell the truth. 'Cause watakuitisha ukweli. Okay, tuambie ukweli. Tell the truth. But bad things unatoa kama the cheater because of the children. Akawa like, oh, so now the problem, The problem is here. The guy alivyoona the wife she is winning kwa internet, ikawa the problem. Ikawa the problem, and he's losing even the followers, he's losing. Akaona, oh, it was 5 days ago. Yeah, 5 days ago. Five, no, four. The guy akabadilika. We are driving, tulikuwa tunaenda kwa friend yake, akabadilika akasema, au ukute Mama Prince ni like, unajua Mama Prince ni mzuri, ni hawa tu sijui Dominion ndo wanampa nanli, wanamjaza maneno, sijui the thukutukus, whatever. I'm like, oh, mtu ambaye mimi nilikuwa namtetea ni mzuri, sasa hivi kwako ndo amekuwa mzuri kwangu, like me, cause mimi ndo nilikuwa namtetea the wife. Nilikuwa naambia Richie, maybe there is a reason mpaka anakasirika. Ah, wewe una.